Kama nilivyokuambia mara ya kwanza, hapa ni katika tawi hili na tawi linaeleza kwamba wababe wa kimataifa, tawi la Simba, lakini pia hawajaorodhesha ni maeneo ya aina gani, lakini maelezo tu yanaonyesha dhahiri kwamba ni tawi la Simba na slogan yao wanasema kwamba ni wababe wa kimataifa. Na wanapozungumzia wababe wa kimataifa unaizungumzia michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lengo la wao kuandika ni wababe wa kimataifa. Waheshimiwa ni wale kule, jezi zao zikiwa zinawaonesha dhahiri wa shahiri kwamba ni mashabiki wa Simba. Lengo ni kupiga na ustori kuelekea katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Simba anaingia dimbani kucheza na Agosto Young African. Ndugu, habari za uzima?
Hapa mzuri tu, sijui wewe.
Kwa jina unaitwa nani?
Jina langu naitwa Maulidi. Nipo kwenye kasi ya tawi la Simba.
Maulidi, Maulidi Mkorosho, Maulidi Mwembe.
Maulidi, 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 Maulidi binadamu ka binadamu Maulidi.
Yaani Maulidi hauna jina la mzee?
Maulidi Rajabu Saidi.
Maulidi Rajabu Saidi.
Saidi, yeah.
We ni shabiki wa Simba, jezi yako inaonyesha dhahiri kabisa ni shabiki wa Simba.
Naam.
Jana mliingia dimbani kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Malindi. Kwanza mchezo wa jana unauangaliaje? Unakupa taswira gani?
Mimi bwana, mchezo wa jana kwangu mimi kama mimi mshabiki, mchezo nimeuona mzuri, ila kidogo kikosi changu cha Simba. Naomba uongozi kidogo pale mbele waboreshe. Swala forward mbele waboreshe forward. Sisi matarajio kama mimi mshabiki wa Simba, kama mimi bwana Maulidi nahitaji kama mimi Maulidi nahitaji pale forward mmoja aingie anaitwa Mazoki.
Sasa kama kwenye klabu ya Simba unahitaji mshambuliaji aina ya Manzoki, na ukumbuke kwamba Manzoki ameshaelekea kule China.
Sisi tupo tayari sisi, kama mimi mshabiki wa Simba bwana Maulidi, nipo tayari kuchangia. Kama Simba hawana pesa, viongozi wa Simba watuambie, tupo tayari.
Una imani kwamba klabu ya Simba hawana hela?
Pesa pale ipo, ila pale mimi kama mimi pale uongozi ndio kuna ubabaifu uongozi wa Simba.
Ubabaifu kivipi na wakati uongozi wa klabu ya Simba ni uongozi wa weledi, na siku za hivi karibuni CEO, mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez amesajiliwa kuwa katika kamati ya leseni katika viwango vya CAF.
Kwanza mara ya kwanza kama wewe Babla kashawahi na msemaji wetu Ahmed Ally kashawahi kutuahidi kwamba Mazoki anakuja muda wowote. Kama mimi mshabiki wa Simba tulikaa muda wote tunakesha, tunajua mashabiki wa Mazoki anakuja muda wote kupiga Msimbazi. Mpaka siku ya mwisho Mazoki hatujamuona. Tunasikia Mazoki aingia zake China. Sasa kama mimi mshabiki, halafu hamna kitu kinachochuma sana sisi mashabiki wa Simba, kama mimi mshabiki wa Simba kinachoniuma. Wenzetu kila siku wanapata furaha mbele mbele ya safu yao ya ulinzi ya ushambuliaji wa Yanga. Kuna bwana kama mmoja mshambuliaji kama Fiston Kalala Mayele. Yule hata mimi kwangu mimi ananiumiza kichwa. Kwa sababu ya nini? Wao wameweza wana nini na sisi Simba tushindwe tuna nini? Wao ambao wamepata forward mzuri, tatizo pesa, tatizo nini? Mazoki ni mchezaji mzuri, wanatuletea mzungu. Kama mimi mshabiki wa Simba, yule bwana kwangu mimi simuelewi.
Kwa hiyo kwa upande wako wewe haumuelewi Dejan Djokovic kwamba ushambuliaji wake kwamba hauna manufaa kwenye klabu ya Simba.
Hauna manufaa yoyote. Kama jana kaachiwa yeye ndo kwanza aanze kikosi kile cha kwanza, kama mbele asimame forward. Akili hamna chochote anachokifanya pale. Mpaka siku ya mwisho jana anataka kugombana na mwenzake mchezaji nani? Okra. Tatizo hatujalifahamu kwa tatizo nini? Okra alikuwa anamwambia vipi tatizo? Yeye mshambuliaji lazima awe kama kiongozi mbele, kama mshambuliaji hodari. Sasa mpaka sasa hivi forward ana goli moja. Huyo forward hapo imani kwangu mimi kama mimi imani nayo ile sina.
Lakini siku zote ndiyo forward anashambuliwa kwenye kikosi cha klabu ya Simba ama vilabu vingine. Lengo la kusajiliwa ni kushinda. Lakini Simba inapata matokeo.
Sasa matokeo ya Simba mara nyingi yanapatikana sana kwa kwanza kwa viungo. Kwa viungo, lakini forward kama forward kazi yake kushinda. Hatemegei sana viungo mpaka itokee mara moja moja. Lakini forward unatakiwa asimame kama forward mmoja. Kama kimfano kama Meddie Kagere, yule forward mmoja alikuwa forward matata sana. Je, tatizo lake nini? Kwamba wamemwacha Kagere, wametuletea nani mzungu. Sasa mzungu mimi kama mimi mshabiki mimi. Mzungu mimi mzungu simuelewi.
Neno lako moja la mwisho, mzungu kwamba haumuelewi.
Mimi mzungu kwangu simuelewi.